Kupokea baraka za pekee. Hii ni hali ya mtu kupokea katika hali ya utofauti. Sema utofauti. Sema utofauti. Hii baraka ya tofauti ni baraka ambayo yenyewe unaitengenezea mazingira, ikiwa ni pamoja na mazingira ya maombi. Unakaa magotini muda mrefu, manake hii ina gharama kubwa sana kuliko hii ambayo ninakufundisha sasa hivi. Wapendwa wangu, baraka ya kutofautishwa na watu wengine, hii haihusiani na neema. This is not only the grace. This is beyond the grace. Hii ni zaidi ya neema. Amen. Kuna mahali tunaelewana. Niliwahi kuzungumza msemo mmoja nikasema, ukitaka kuwa wa tofauti, sawa, ishi tofauti na wengine. Manake omba kwa level ya tofauti, kulala kwako kuwe tofauti, kula kwako kuwe tofauti, kuzungumza kwako kuwe tofauti, manake kila kitu kiwe tofauti. Ndipo utaweza kuwa na neema ya tofauti pia. Unasema mtumishi Megai, unataka kwenda level kubwa ya kihuduma, ya kiutumishi. There is a price you must pay. Kuna gharama lazima ulipe. Moja kati ya hiyo gharama ni pamoja na kukesha wakati mwingine. Manake wengine wanavolala kama kawaida masaa 8, wewe kuna muda hulali masaa 8. Unalala kwa alarm, manake hulali kama wengine. Wakati wengine wakiwa wanakula kila kitu, wewe huli kama watu wengine. Kuna vyakula vingine huli. Kuna muda mwingine unaamua kutokula, manake unakuwa mtu wa kufunga. Wakati wengine wanatazama kila series za kwenye TV, wewe kuna baadhi ya series unaacha kutazama. Kuna baadhi ya channel huangalii. Wakati mwingine anaongea na kila mtu, ana socialize na kila mtu, wewe unaweka mipaka. Unawapenda watu wote, lakini si kila mtu awe rafiki yako. Kuna mtu mmoja ananielewa. Manake ukitaka kuwa wa kawaida, ishi kawaida, kula kama kawaida, lala kama wengine, zungumza kama wengine, enjoy maisha kama wengine, na utakuwa wa kawaida kama. Manake tunapozungumza baraka za tofauti, hizi ni baraka za magiant peke yake. Ni lazima uangalie ni namna gani unaenenda, tembea yako, kula yako, ishi yako. Wanaonijua mimi mara nyingi waga wanajiuliza kwa nini wewe waga utoki ndani? Sio kwamba sipendi kuzurula. Uwezi ukanikuta sebleni, mimi nakaa ndani. Mabinti zangu wanajua tulipoenda Dodoma, tulitenganishwa hoteli. Wao walikaa hoteli nyingine, mimi nilikaa hoteli nyingine. Lakini most of my time mimi nilikuwa niko ndani full time. Mama mchungaji alikuwa akipiga video call, ananiambia wewe mwanaume usivyotoka kama kuku wa kisasa. Naambia ndo nilivyozoea. Kama sina mahali pa kwenda, sio lazima niende. Nikafanye nini? Fuatilia maisha ya kiroho ya mtu ambaye yeye ni kiguu na njia, kila mahali yupo. Kila mahali yupo. Kiroho chake kinakuaga hakina nguvu. Kuna mahali tunaelewana. Kuna mabinti zangu wamezidi kuongezeka sasa hivi, tunakaribia 190. Leo tuna kipindi usiku. Wanaitwa single ladies yao. Wengine wameshaanza kupata wachumba, kwa hiyo tumeanza kupata majibu mapema. Sasa ninawafundisha na ninaomba nao usiku. Wanatoka mataifa mbalimbali na mikoa mbalimbali. Ila baadhi yao ambao wako Dar es Salaam watakuja kwenye mkesha kutwa. Moja kati ya kitu nilizungumza nao nikasema hakunaga mwanaume anaweza kukaa na mwanamke ambaye anajua viwanja vyote vya mjini. Ila kila mwanaume anatamani kustarehe na mwanamke anayejua viwanja vyote vya mjini. Nasema hivi, hakuna mwanaume aliye tayari kuoa mwanamke anayejua kila kiwanja cha mjini, kila viwanja vya starehe. Ingawa ni ndoto ya kila mwanaume kustarehe na mwanamke anayejua viwanja vyote vya starehe. Kwa sababu nature ya mwanaume anajua hakuna mwanaume ambaye anaweza ka maintain starehe kila siku.
Kuna muda mwingine lazima muanze kazi, lazima muanze maisha. Kwa kama ni mwanamke wa starehe kila siku, lazima atataka kutumia muda ambao anataka kustarehe, muda ambao anataka kufanya kazi atabaki na mkewe. Na ndio tunakutana na mabinti wengi ambao wanatumika lakini hawaolewi. Kwa nini? Kwa sababu walijiweka kuwa wanawake wa starehe. Kwa mwanaume anakuwa yuko tayari kumtumia kwa ajili ya starehe. Unaenda mahali umemtoa out mchumba, alafu anajuana na watu wote. Au unaenda mahali kwenye kiwanja unashangaa wifi yake na connect na ile hoteli, manake mzoefu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wachache walionielewa. Lakini nini ninachosema? Unataka kuishi tofauti, kuwa wa tofauti. Unataka kuishi kawaida, ishi tu kawaida. Kwenye kila kitu maandiko yametuambia tuwe na kiasi. Hicho kiasi ndio kinachokufanya uwe tofauti. Kula lakini kula kwa kiasi. Manake muda mwingine funga. Penda lakini penda kwa kiasi. Muda mwingine bakisha kwa ajili ya Bwana. Amen. Kuna mahali tunaelewana watu wa Mungu. Kila kitu unaambiwa uwe na kiasi. Kwa hiyo unataka kuwa wa tofauti, lazima uzingatie kwamba ili uweze kuwa wa tofauti ni lazima uishi tofauti. Sasa moja kati ya baraka ambazo nimekupa hapa kupokea ni baraka. Nimekwambia Mungu anabariki watu kwa aina hizi mbili: baraka za ujumla ambazo ni baraka za msimu na baraka za kipekee. Sasa baraka ya kijumla, tofauti kati ya baraka ya pekee na baraka ya jumla, nimekwambia tofauti yake ni hii. Baraka ya jumla haikuangalii kama wewe ni mwenye haki. Baraka ya jumla inakuja kwa sababu unajua namna ya kupokea. Uwe na haki usiwe na haki utapata. Uwe umeokoka sana ama hujaokoka sana unapata. Na nikakwambia kasumba ya hizi baraka, wakati mwingine wale waliookoka sana, baraka ambazo ni seasonal, baraka za msimu, wale waliookoka sana wakati mwingine zinawapitaga. Wale ambao wako kawaida kawaida wanapokeaga. Kwa nini? Wale ambao wako kawaida kawaida wanajuaga sana namna kuconnect kwenye baraka za msimu. Hawa wanakuaga wanaishi kwa mazoea, wanajua shazoea ibada, sikaokoka, yuko vizuri, kwa anajikuta anazoea. Kwa hiyo zina muda wa kupokea kwake unampita. Utasema mtumishi imekaaje? Wakati Israeli waliochaguliwa msimu wao wa kukombolewa umefika, wenye haki mazoea yakawa mengi, wakamkataa Yesu, akaenda kwa mataifa, watu ambao walikuwa sio wenye haki, watu ambao walikuwa hawajachaguliwa. Hiyo ndio seasonal blessings, kupokea kwa msimu, kupokea kwa baraka za pekee. Hii inataka utumie gharama ya kuishi kitofauti. Kuishi kitofauti. Maana unavyoishi kitofauti ndivyo ambavyo unatengeneza mazingira ya kupokea hizi baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 5 mstari wa 24 mpaka mstari wa 25. Kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 24 mpaka 25. Tunaangazia kwenye pointi ya pili ya baraka za kipekee, kupokea baraka za kipekee. Alafu hizi sio za msingi sana kwa somo hili, kwa sababu tunajiandaa kwenda kupokea baraka za nini? Za msimu. Sasa baraka hizi za kipekee huku namna ya kupokea zinataka kufanana fanana, lakini kwa sasa tuangalie baraka za kipekee. Waamuzi sura ya 5 mstari wa 24 mpaka 25. Neno la Bwana linasema, atabarikiwa Yaeli kuliko wanawake wote, mkewe Heberi Mkeni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba nijazie huku kuna type error. Anasema atabarikiwa Yaeli kuliko wanawake wote, mkewe Heberi Mkeni, atabarikiwa kuliko wanawake wote hemani. Aha. Mstari wa 26. Oh, ni mwisho 25. Ya, ni mwisho mstari wa 25. Asante.
Tunaoneshwa namna ambavyo ziko baraka za kipekee. Lakini Isaya sura ile ya 48 mstari wa 9 mpaka wa 10. Isaya sura ile ya 48 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Neno la Bwana linasema katika Isaya sura ya 48 mstari wa 9 mpaka wa 10. Neno la Bwana linasema, kwa ajili ya jina langu nitaahirisha hasira yangu, na kwa ajili yako nitajizuia ili nisifiwe, wala nisikukatilie mbali. Anasema, tazama nimekusafisha, lakini si kama fedha, nimekuchagua katika tanuru ya mateso. Amechaguliwa atoke kwenye tanuru ya mateso. Wakati wengine wakiwa wanapata mateso, yeye amechaguliwa atoke, amechaguliwa atoke. Kitu ambacho nataka kusema ni kwamba Mungu naye huwa ana upendeleo, ingawa upendeleo wa Mungu unategemeana na haki ulivyoitafuta kwa bidii na namna ambavyo umekuwa serious na Mungu. Mungu sio dhalimu. Kuna kauli moja Mungu alimwambia Habili baada ya Habili pamoja na Kaini kutoa sadaka mbele za Bwana. Habili yeye akatoa blood sacrifice, akatoa wanyama wenye damu. Kaini akatoa bloodless sacrifice, akatoa sadaka ya mazao na matunda. Mungu kama roho akaelekea kwenye blood sacrifice, sadaka ya damu, akaiteketeza. Hii bloodless ambayo ilikuwa ni mamboga mboga pamoja na matunda hakuteketeza. Kaini akapata wivu, akataka amuue ndugu yake. Kabla hajatimiza adhima yake, Mungu akazungumza na Kaini, akamwambia, tazama ninaona. Akamwambia kwa nini unataka kufanya uovu huo? Mungu akamzuia. Lakini moja kati ya kitu ambacho Mungu alizungumza, akamwambia Kaini ya kwamba kwani ungefanya vema usingepata kibali? Sema, kwani nikifanya vema sitapata kibali? Manake kuna aina ya favor, kuna aina ya kibali unaipata kwa Bwana kwa sababu ya wewe kufanya. Manake unafanya tofauti na wengine, manake ile favor inakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna baadhi ya wazee wa kanisa walininuniaga, nilitoaga zawadi ya fedha kwa mzee mmoja wa kanisa. Zawadi yenyewe mwenzangu ilikuwa bado ni maandishi, hela nilikuwa bado sijatoa. Nikasema bana, kwa sababu unajituma na nini, nitakupa milioni 1. Wewe, kuna baadhi ya wazee kipindi hicho wakagoma, kwani sisi hatuoni? Huyu mwenzenu anakesha hapa kila siku kwenye maombi, yupo mchana jioni anahudumia kila wakati, eti wakagoma. Nikasema hai, yaani mnanipangia hela ya kwangu, nipangie nani wa kumpa? Una wazimu. Of course niliwaita nikawauliza, je, kwani mngefanya vema msingepata kibali? Tupe na sisi. Hakunaga hiyo. Kila mbuzi anakula kwa urefu wa nini? Manake sawa sawa na unavyojituma na kujitoa, kuna favor tu itakuja kwako. Unajua watu hawajui ya kwamba hata Mungu naye anawapenda watu wote, lakini kuna mahali anafanya kazi na wachache. Utasema mtumishi imekaaje? Warumi 8 mstari wa 26a anasema, nasi twajua katika mambo yote Bwana hufanya kazi na wale wampendao. Mungu anafanya kazi na wale. Hiyo ndio maana yake, wale wanaompenda yeye sana ndio anafanya kazi nao. Watu hawajadaka. Nasema hivi, Mungu anawapenda watu wote, lakini kwenye swala la Mungu kufanya kazi na mtu ni yule anayempenda. Manake wewe umpende, manake wewe utimize wajibu wako wa kumpenda yeye, ndipo atafanya kazi na wewe. Manake kuna watu wanatengwa Na hao sasa ndo wanaitwa wenye haki, kwamba kwa sababu ya mwenye haki mmoja Mungu anaweza akaspare mji, akausamehe mji usipate madhara. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko sambamba watu wa Mungu? Kuna mahali tunaenda sambamba. Kuna neno moja anazungumza kwenye Wakorinto, ngoja nikuangalizie. Kwenye Wakorinto wa pili, makore bakata ya mashekete. Wakorinto wa pili anazungumza vizuri sana. Hizi ni baraka za kipekee. Anazungumza, ili andiko sikuwa nimeliandaa, lakini nina uhakika nadhani ni Wakorinto wa pili. Let's see. Anasema ramashekere baba yandere bakoza. Ndio maana nakwambia hamwezi kufanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ngoja tuangalie hapa. Karamashakataya. Karamashakataya rabaya. Mandori brigadia makura bakuza kataya. Ngoja nikuoneshe ile andiko. Nafikiri ni Wakorinto wa kwanza kama sikosei. Okay. Ngoja tuone. Ni Wakorinto wa kwanza, let's see. Ya mando rabakujakara baba sekete. Karamasakataramayando. Oh. Hallelujah. Ngoja tuangalie Wakorinto wa kwanza. Niwekee Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 9. Weka kwenye full screen tafadhali. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 tafadhali. Anasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu alifanya nini? Amewaandalia wampendao. Wale tu wanaompenda, manake wasiompenda hajawaandalia. Manake hii ni neema ya wale wanaompenda, wale waliofanya uthubutu wa kufanya jambo la ziada kuliko wengine. Sasa tunapozungumza baraka za pekee, hizi ni tofauti na baraka za msimu. Tofauti ya baraka za msimu na baraka za pekee iko hivi. Baraka za msimu ni baraka za jumla ambazo zenyewe zinategemea neema. Mwenye haki na asiyekuwa mwenye haki anaweza kupata kama atajua namna ya kupokea. Baraka za pekee hizi zinakwenda kwa wenye haki tu, wale ambao wamefanya bidii ya jambo fulani. Kama ni kumpenda Mungu, wanampenda Mungu genuine. Kama ni kumtafuta Mungu, wanamtafuta Mungu kwa moyo wao wote. Hawa ndo wanapata baraka. Sasa tofauti nyingine kati ya baraka ama kupokea kwa msimu na kupokea kwa baraka za pekee ni kwamba huku za msimu unapokea zikishapita zimepita. Za pekee unaweza ukareverse. Za pekee unapokea muda wowote unapotaka. Tunaelewana maana yake? Hazina muda maalum. Maana yake iko hivi.
Maandiko yanasema Mungu huangazia jua walio wema na waovu, na huwanyeshea mvua walio wenye haki na waovu, sivyo? Ha? Maana yake kama huwa anafanya hivyo, maana yake wema na waovu wanapokea baraka za mvua, lakini wale wanaobarikiwa kwenye mazao ni wenye haki. Unanielewa maana yake? Maana yake wanaopata zile baraka abundantly wanazipata za kutosha. Inategemeana na mahusiano yako na Mungu. Sasa maombi yangu ni nini? Tunajua kwenye mkesha wa Ijumaa ya kesho kutwa watakuja pia watu ambao hawakujiandaa, yamkini wakapokea. Usisahau kuna kupokea, lakini bado kuna kumiliki ulichopokea. Unaweza ukapokea kile ulichopokea, baada ya muda kikaondoka. Kwa ni muhimu pia uwe mwenye haki, ili kwenye hicho ulichokipokea cha msimu kifanyike kuwa cha pekee katika ulimwengu wa roho. Sema amina, amina. Maana yake nini ninachosema? Kupokea muujiza sio tatizo. Kupokea muujiza sio issue. Issue ni kutunza muujiza. Kupokea baraka za Mungu sio tatizo. Tatizo ni kutunza baraka, kumaintain zile baraka za Bwana. Utasema mtumishi, imekaaje? Kuwa na mshahara mkubwa, unalipwa milioni 3, milioni 4, milioni 5, sio tatizo. Tatizo ni akiba inabaki kiasi gani baada ya kulipwa mshahara. Kuna watu wanalipwa fedha nyingi, millions of money, lakini mwezi unavyokuja kuzunguka wana madeni kila mahali. Kwa nini? Hawajajua. Sikiliza, unaweza ukalipwa fedha nyingi lakini kuzimiliki ukazimiliki kwa mazoea na ukajikuta haubakiwi na chochote na hakuna maendeleo. Na kuna mtu mwingine akawa anapata kwa kidogo lakini anaweza kutunza sana. Niko hapa kukuombea kwamba utakapopokea hiyo baraka iwe kwa msimu, ikawe ya maalum kwako na uweze kuitunza kwa jina la Yesu. Sema amina, amina. Amen. Kupokea baraka sio issue. Issue ni kumaintain baraka uliyoipokea. Kuna watu wanaombewa, mapepo yanakemewa, wanapokea muujiza, lakini baada ya siku 3 siku 4 mapepo yamerudi kama yote. Mwanangu, unajiuliza nini? Kupokea sio tatizo jingine, lakini swala ni baada ya kupokea. Unaweza ukawa unalipwa all of money, fedha nyingi kweli kweli, lakini je, tupimane mwezi unapozunguka. Kwa hiyo mwambie jirani yako asikutisha analipwa milioni ngapi. Tusumbuane kwenye akiba. Tusumbuane kwenye akiba. Na ndio maana nilikwambia utajiri, kuwa tajiri si kile unachoingiza. Kuwa tajiri ni ile stability ya kile kilichobaki. Una ujasiri kiwango gani wa kile ulichonacho? Kuna watu wakipata hela wanaenda kuweka heshima ba, zingine zinaenda kwa waganga. Nimekanyaga kebo teacher. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya muda zinakata. Mwezi unakuja kuzunguka, amerudi yuko mtumwa mahali. Kuna mtu mmoja ananielewa ninachokisema? Kwa stability ni kitu kingine na ni cha kiroho. Huwezi tu kutunza fedha hivi hivi bila kuwa na maombi. Nawaambiaga money is a spirit, na by the way blessings za Mungu kuna namna ya kuzitunza. Mpigie Yesu makofi, haleluya. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi mengi, glory.